Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa hivi ni mara ngapi nilishakwambiaga kwamba tamaa ni mbaya? Sasa ngoja na leo nikukumbushe tena. Hapa kuna hawa mabinti wawili, mkubwa anaitwa Adora, alafu mdogo wake anaitwa Amarachi. Huyu mzee ndio baba yao, na kiukweli ni mgonjwa sana. Yaani yale magonjwa yote ya wazee anayo yeye: kisukari, presha, miguu kuuma, mgongo, vyote vya kwake. Sasa hii ni asubuhi, na siku zote walikuwa wanaanza siku kwa kupiga maombi, lakini katikati ya maombi mara Amarachi akasikia kichefuchefu. Akajaribu kujikaza lakini ikashindikana. Ikabidi atoke mbio kuelekea nje. Adora aliona lakini akavunga, akaamua kumalizia maombi. Huku nje Amarachi alitapika vibaya. Baada ya hapo akaanza kuhesabu siku za mzunguko wake. Siku ya 9, ya 10, ya 10. Akagundua amenasa kibendi tayari. Akajua amekwisha. Maana yake siku zote baba yake na dada yake wanataka asome sana ili yeye ndo aje kuikomboa familia. Basi tutoke uswahilini twende zetu ushuani. Huku tunakutana na mzee mmoja mshua hatari. Hela kwake sio tatizo. Jina lake wanamuita Chief Udugu. Kwenye kochi kuna mtoto mmoja mkali alafu mbichi. Jina lake anaitwa Linda. Sasa Linda ni mdangaji na amekuja hapa akiwa ameletwa na rafiki yake. Linda alivyomwona Chief akamuuliza, vipi? Mbona simuoni rafiki yangu aliyenileta hapa? Chief akamwambia, tulia mtoto. Rafiki yako nimemwambia aondoke zake. Leo hapa ni mimi na wewe. Kinapigwa mpaka vumbi litoke. Chief Udugu ni mzee wa Totos. Mtoto mzuri kama wewe unatulia na mimi. Emsogea kwanza hapa. Au twenzetu chumbani. Kuna AC mpya nimenunua huko. Twende nikakuonyeshe. Mzee akaenda kujilia vya kwake. Sasa turudi uswahilini. Baada ya Amarachi kugundua kwamba ni mjamzito, ikabidi aende kwa jamaa aliyempa ujauzito. Huyu mwamba anaitwa Chinedu. Yeye ni fundi wa magari. Amarachi akamwambia Chinedu kwamba mimi ni mjamzito. Mwamba alishtuka. Mjamzito? Unasema ujauzito? Kigugumizi cha ghafla kikamjia. Una uhakika? Si ndio? Sasa tunafanyaje? Amarachi akamwambia mimi siwezi kutunza huu ujauzito. Lazima ni ubwage. Hapa nilipo kwanza na miaka 20 tu. Familia yangu akijua watanitanguliza mahali pema peponi wale. Chinedu akamwambia kwamba wewe ni mwanamke wangu, alafu mimi nakupenda sana. Kama una kibendi basi hamna shida, mimi nakuoa na kuweka ndani.
Hivi una akili wewe? Yaani mimi nakwambia familia wanataka kuniua, unaleta stori za kunioa hapa. Nachotaka mimi ni hela, niende nikaubwage huu mzigo, maisha yaendelee.
Ilibidi Chinedu amwambie kwamba wewe nipe siku kadhaa tu nilishughulikie hili, alafu tuone tunafanyaje. Alright. Kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Samro. Sasa kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button na bonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Sasa upande huu, Adora yeye ndiye anayemhudumia baba yake kuhakikisha kwamba amekula kwa wakati, lakini pia amemeza dawa. Leo baada ya kumeza dawa, mzee alijaribu kusimama peke yake, lakini haikuwezekana. Akateleza akajikuta yuko sakafuni. Adora alikuja mbio, alijitahidi sana kumuita mdogo wake, lakini Amarachi hakuwepo. Ilibidi ajitahidi kumnyanyua peke yake na kumrudisha chumbani akapumzike. Baada ya hapo, akaenda kukaa nje, hasira zimemjaa kama kifaru. Anamsubiri Amarachi arudishe miguu yake nyumbani. Muda sio mrefu Amarachi akafika. We, njoo hapa. Hatimaye umeamua kurudisha kwato zako nyumbani. Haya, ulikuwa wapi? Amarachi kigugumizi kikamshika tena. Mimi nilienda kuonana na Chinedu. Kumbe hizi stori ni za ukweli. Watu wanasema unakwenda tu mitaani, unagawa utamu kwa kila mtu mitaani. Ukipata mimba wewe itakuwaje? Amarachi akaanza kujitetea kwamba yeye wala hafanyi chochote. Chinedu ni rafiki yake tu.
Nyamaza!
Unajifanya mjuaji, si ndio? Haya, niambie kwanza, wakati tunasali asubuhi ukatoka mbio ghafla, nini kilitokea? Nani? Mimi? Lini? Kigugumizi kama chote. Swali lilikuwa la moto kweli kweli kulijibu. Leo Amarachi akarudi kuonana na Chinedu, na baada ya kufikiria sana, Chinedu akamwambia kwamba kiukweli mimi siwezi kuruhusu utoe huo ujauzito. Huyo ni mtoto wangu, na kwa sababu ninakupenda mimi nitaishi na wewe, wala hakuna shida. Kusikia hivyo Amarachi akawaka. Kwa hiyo ndivyo ulivyoamua, si ndio? Sasa kama nikikwambia huu ujauzito sio wa kwako utafanyaje? Jamaa akashangaa, unamaanisha nini? Sikiliza wewe, mimi siwezi kukubali kuharibu maisha yangu kwa sababu ya kosa la siku moja. Huu ujauzito lazima ni ubwage. Chinedu naye akamwambia kwamba kama umeamua kubwaga, basi mimi naenda kwa dada yako namwambia kila kitu. Dada yangu? Haya, nenda kamwambie tuone atamwamini nani. Kwa hiyo mambo hapa yakawa yameshachanganya.
Upande huu hali ya mzee ilizidi kuwa mbaya. Adora akaja akamwambia kwamba kubali tukupeleke hospitali ukatibiwe, lakini mzee akamwambia kwamba mwanangu, humu ndani hatuna hela yoyote. Hela pekee iliyopo ni kwa ajili ya ada ya Amarachi. Mwanangu nataka asome afike mbali, huyo ndo atakayekomboa familia. Yaani mzee pamoja na kuumwa kiasi hiki, anachokiwaza yeye ni Amarachi aende shule, apate maisha mazuri, akomboe familia. Bas. Sasa kumbe Chinedu alikuwa hatanii. Alimfuata Adora akamwambia kila kitu. Leo Amarachi alikuwa amelala kwenye kochi, amejichokea mwenyewe. Adora akaja mbio. Haya binti, amka, amka. Haya, niambie, una ujauzito au huna? Amarachi akaanza kubabaika pale, lakini baadaye akawaambia kwamba nilikuwa nayo. Unamaanisha nini ulikuwa nayo? Kwamba imeenda wapi? Amarachi wala kusema chochote, na muda huo huo akaangukia kwenye kochi akazima. Baada ya kumwangalia akagundua kwamba kweli alikuwa hatanii, alikuwa amezima kweli. Ilibidi kumpepea sana na kumtia maji ili aamke. Baada ya muda akaamka. Adora alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli. Yaani ndani hapa hapa unapata ujauzito nikiwepo hapa hapa. Amarachi akaanza kujitetea kwamba ilikuwa ni makosa tu, na ilivyotokea hakuna namna nyingine, ilibidi tu atafute namna ya kuitoa kwa sababu waliogopa kuiaibisha familia. Kuaibisha familia na hicho ulichokifanya ni nini? Chinedu alijaribu kumtetea, lakini hapo ndo alikuwa ameharibu kabisa. Tena wewe funga mdomo na uondoke hapa haraka. Toka, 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 toka. Adora alimtoa mbio Chinedu. Una matatizo gani wewe? Unataka kumuua baba yako? Amara alikuwa analia tu kwa naomba msamaha. Akamsogelea dada yake akapiga magoti, akamkumbatia. Huruma ya dada ikamshika. Ikabidi tu awe mpole. Leo hali ya mzee ilikuwa mbaya zaidi. Ilibidi tu wamchukue wampeleke hospitali, japokuwa alikuwa hataki kwenda, kwa sababu hela pekee iliyopo sio ya kwenda hospitali, anataka itumike kama ada ya Amarachi. Walipofika hospitali wakaambiwa kwamba mna bahati sana mmemleta sasa hivi, mngechelewa kidogo tu mambo yangekuwa mabaya. Kwa hiyo cha kufanya hapa inabidi mlipie naira 200,000, hiyo ni hela Nigeria, ili matibabu yaanze. Kiufupi ni kwamba naira 200,000 hawana. Wakamwambia nesi, tusaidie, hapa tulipo tuna naira 85,000 tu, ila hiyo nyingine iliyobaki tunaileta. Lakini nesi akakataa, akasema hatuwezi kuanza matibabu mpaka hela yote ilipwe. Adora akamwambia Amarachi kwamba aende nyumbani akachukue simu ya Adora pamoja na simu yake, aende akaziuze ili tu wapate hela ya kumtibia mzee wao. Huko hospitali Adora alimfuata daktari akamwambia kwamba mdogo wake ameenda kufuata hela aanze kumhudumia baba yake, muda sio mrefu hela itafika. Lakini dokta akasema kwamba hospitali yetu haifanyi kazi namna hiyo, lazima hela yote ikamilike kwanza ndo tumtibie mgonjwa. Huku mtaani Amarachi alikwenda kuuza ile simu yake pamoja na simu ya dada yake, lakini huku biashara ilikuwa ngumu kweli kweli. Huyu mwamba aliyekuwa anamuuzia akamwambia hizi simu kwanza ni za kizamani, alafu pia kioo kimepasuka, hamna shughuli hapa. Hapa nikijipiga piga sana nakupa 10,000 10,000 kwa kila simu, maana yake naira 20,000. Ni hela ndogo sana, haiwezi kusolve matatizo yao. Amarachi alijitahidi sana kubembeleza awaongeze kidogo, lakini haikuwezekana. Mwamba akasema kama hutaki hii, mimi naondoka zangu, sina shida mimi. Ilibidi tu Amarachi akubali ile ile. Sasa huko hospitali, nesi mwenyewe alimhurumia sana yule mgonjwa. Akaenda kwa daktari akamwambia kwamba kiukweli huyu mgonjwa ana hali mbaya, kama tukichelewa tunaweza kumpoteza. Kama inawezekana, wewe anza kumhudumia, watakapoleta hela wakute huduma inaendelea. Lakini daktari akagoma, akasema sera ya hospitali yetu ni lazima hela yote ilipwe kwanza. Kwa hiyo waache hivyo hivyo mpaka walipe hela ndo tunamhudumia mgonjwa wao. Baada ya masaa kadhaa, Amarachi alirudi hospitali akiwa amebeba hela kamili, naira 200,000. Sasa ilikuwaje akapata hiyo naira 200,000? Tutajua mbele ya safari. Akamkabidhi nesi hela yote ili tu matibabu yaanze. Basi nesi akaenda kuanza matibabu. Baada ya masaa kadhaa, nesi alirudi, lakini zamu hii uso ulikuwa umemshuka. Akawaambia kiukweli tumejitahidi sana, lakini imeshindikana. Poleni sana, mgonjwa ametutoka. Hayo maneno yalikuwa mazito sana kwa Adora na dada yake. Yaani wamejipiga piga mpaka wakapata hela ya kulipa. Alafu sasa hivi nesi anawaambia kwamba baba yao amefariki. Maombolezo yalikuwa mengi sana pale ndani. Sasa upande huu Chinedu alikuwa garage, lakini leo alikuwa na mawazo sana. Mshikaji wake alikuwa pembeni, anaitwa Joe. Joe akaja akakaa pembeni yake akamuuliza, kwa hiyo ukaamua kuchukua hela yote hiyo umpe tu mwanamke wako? Kaka, baba yake alikuwa hospitali anataka kukata moto, ilikuwa ni lazima nimsaidie. Sasa kumbe baada ya Amarachi kutopata hela ya kutosha kwenye kuuza simu, alimfuata Chinedu akamwomba muongezee hela ili akamtibie baba yao, na mwamba akatoa kwa sababu mtoto anamkubali. Joe akamwambia, yani we jamaa, hapo kichwani hamna kitu.
Yaani kwanza mwanamke akukubali, ujauzito wako ameubwaga, alafu bado unatoa hela unampa. Chinedu akamwambia, wewe huwezi kunielewa, haujawahi kumpenda mtu, kaa hivyo hivyo, huwezi kunielewa. Huku nyumbani Amarachi na Adora walikuwa na mawazo na masikitiko mengi sana. Kwanza mzee wamempoteza, lakini pia hata ile hela kidogo waliokuwa nayo waliitoa hospitali na bado haikusaidia chochote. Muda sio mrefu wakasikia kuna mtu anagonga mlangoni. Ikabidi waulize nani? Yule aliyekuwa anagonga akasema, mi baba mwenye nyumba. Ikabidi watoke kumsikiliza. Mzee akawaambia, mnakaa kaa tu kwenye nyumba za watu, mnafikiri tulijenga bure hapa? Miezi miwili imepita tangu kodi yenu iishe na hamuonekana hata kama mna mpango wa kulipa. Adora akasema sio hivyo, ni kwamba tu walikuwa na matatizo, lakini akiwapa muda kidogo tu watailipa. Mzee akawaambia, na wapeni wiki moja tu, wiki moja tu, nikirudi hapa kama mjalipa kodi na watimulia mbali. Wadada wazuri, kodi ya mlipi. Mambo yalikuwa yamechanganya kweli kweli. Sasa Amarachi akaamua kutoka kwenda mtaani kutafuta kazi kwa sababu hela inahitajika. Muda sio mrefu ikapita gari moja kali sana. Aliyekuwa ndani ni nani? Ni Chifu Odugu. Chifu akamwambia Amarachi kwamba vipi, mbona mtoto mzuri kama wewe unatembea barabarani, shida nini? Amarachi akasema kwamba niko natafuta kazi. Chifu akamwambia acha hayo mambo, mtoto mzuri kama wewe hautaki kutafuta kazi, hebu ingia kwanza kwenye gari yangu tuzungumze hapa, haya mambo yanazungumzika eti. Amarachi alishindwa kujizuia, akaingia kwenye gari, gari ikaondoka. Sasa upande huu Adora yeye alikuwa anafanya kazi ya kuuza mandazi na pipi. Akiwa kwenye biashara yake, Chinedu akaja. Adora kumuona tu akawaka. Hivi wewe baada ya kumharibia mdogo wangu maisha bado hujachoka? Unatufuatilia tu. Chinedu akasema kwamba leo amekuja na mpango mwingine kabisa, na mpango wenyewe anataka muoe Amarachi awe mke wake. Unawazimu wewe? Yaani umeshaharibu mambo alafu bado unakuja unataka kumuoa? Emtoka hapa kwanza, nisikusikie unataja jina la mdogo wangu, nitakumaliza wewe. Chinedu akawa amekwama, ikabidi aondoke zake. Sasa kumbe Amarachi alienda shopping na Chief Udugu. Chief akamnunulia nguo kama zote. Amarachi anacheka meno yote nje, anasema mwanamume si ndio huyu hapa sasa? Yaani nikikaa na huyu mwezi mmoja tu nimetakata, shida zangu zote kwisha. Muda sio mrefu Amarachi akasikia sauti ya dada yake anakuja, akatoka mbio na zile nguo akaenda kuzificha. Anamjua dada yake ni mtata hatari. Karibu dada. Sasa Adora alikuwa anakumbuka kwamba Amarachi aliondoka asubuhi anakwenda kutafuta kazi. Ikabidi aulize, vipi mambo yameendaje huko? Amarachi akamdanganya dada yake kwamba amepata kazi ya usekretari na mshahara ni naira 30,000 kwa wiki na bado anapewa hela ya usafiri. Adora alifurahi sana, akaona sasa mdogo wake ameanza kupata akili. Akamwambia baba angekuwepo angefurahi sana. Adora akaanza kumshauri mdogo wake, sikiliza nikwambie, kwenye haya maisha hakuna mafanikio ya haraka haraka. Kuwa mpole, uwe subiri, vitu vitatokea tu. Amarachi alikuwa anasikiliza kama anaelewa vile, lakini yeye wala hana muda. Sasa leo Amarachi alikuwa zake mtaani anaendelea na ishu zake. Mara Chinedu huyu hapa. Jamaa hajakata tamaa, akamwambia Amarachi, kwani shida nini? Mbona mimi nakupenda vizuri tu, wewe nipe nafasi uone ninavyokuonyesha mapenzi. Lakini Amarachi wala haelewi. Akamwambia wewe sio type yangu, hauna hela ninayoihitaji, kaa utulie. Jamaa akashangaa, kwani huyo amebadilika lini? Mbona walikuwa wanapendana vizuri tu? Chinedu akataka kumgusa Amarachi, alitiwa banzi hilo mpaka akashangaa imekuwaje. Alafu Amarachi akaondoka zake kama gari ya mashindano vile, hana muda. Sasa kumbe Amarachi alikuwa anaelekea kwa Chief Udugu, mambo yameanza kuwaka moto. Chief akamwambia kwamba leo ana zawadi yake. Mzee akatoa iPhone 16 mpya kabisa, akamwambia mtoto, hii ni ya kwako. Amarachi hakuamini kwa sababu hapo alipo hata simu hakuwa nayo, aliiuza wakati anatafuta hela ya kumtibia baba yake. Kwa hiyo akaona kama maisha ameyaweza. Baada ya hapo Chief akamwambia, sasa mtoto, nimeshakupa simu ya tunda, haya twende basi na mimi ukanipe tunda. Amarachi alikuwa mwoga sana, lakini mzee akamwambia wewe usijali, hapa maisha mazuri utayapata. Amarachi kusikia hivyo tamaa ikawaka, akasema sawa, mimi nitakupa unachokitaka, lakini inabidi unipe hela nyingi. Mzee akasema we mtoto wewe unataka nini? Hela. Chief akatoa kibunda akamwambia Amarachi, hii yote yako. Kuona hela, Amarachi wala hakuwa na kipingamizi. Akapanda ngazi mwenyewe kwenda machinjioni, mbuzi kafia wa muuza supu. Sasa wakati hayo yote yanaendelea, Adora hakuacha kumsisitiza mdogo wake kwamba hata siku moja asije akawahi kuendekeza tamaa, mambo yanaweza kuharibika haraka sana. Na Amarachi naye akamkubalia dada yake kwamba sasa hivi maisha yake ni kazi, Mungu sana na kunywa maji mengi, hana mambo mengine.
Lakini moyoni alikuwa anajua anachokifanya. Sasa siku iliyofuata Amarachi akaenda paka kwa chief. Akamwambia kiukweli mimi siwezi kuendelea kufanya ninachokifanya. Naona dada yangu ameanza kuuliza maswali mengi sana, atakuja kugundua ninachokifanya. Chief akamwambia tulia mtoto mdogo, kwani lazima dada yako ajue unafanya nini? Wewe ni mtu mzima, kaa na mimi utulie. Na kama utaendelea kukaa na mimi, na mpango kukupeleka kwa kae nje ya nchi. Kusikia kwenda kukaa Ulaya, Amarachi akachanganyikiwa. Kweli chief? Chief akamwambia ndiyo, ila inabidi uwe mtulivu na uniamini mimi peke yangu. Kusikia hivyo Amarachi akasahau kabisa alichokuwa anakizungumza mwanzoni. Akasema hakuna shida kabisa. Aya mtoto, njoo hapa upoe. Basi hayo ndio yakawa maisha ya Amarachi. Asubuhi anajiandaa kwamba anakwenda kazini, alafu Chief Odugu anakuja anamchukua, anaenda naye nyumbani kwake. Sasa leo wakati Amarachi anapanda gari ya Chief, Joe ambaye ni rafiki yake Chinedu akamuona Amarachi. Foto. Hey, huyu binti amekuwa mdangaji. Ndio maana mshikaji wangu anapigwa chambavu tu. Lazima nimwambie. Sasa kumbe ile wiki moja ambayo baba mwenye nyumba alikuwa amewapa Adora na Amarachi ilikuwa imeisha. Sasa mzee ameijia kodi yake. Haya, haraka sana, nataka hela yangu. Kama hamna, mfungashe virago vyenu muondoke. Adora alikuwa hana hela yoyote. Muda sio mrefu Amarachi akatoka nje. Wewe mzee, mbona unatupigia kelele hapa? Haya, hela yako hii hapa. Tuonane tena mwakani. Manake Amarachi amelipa kodi ya mwaka mzima. Mzee hakuamini, akauliza yote imetimia? Amarachi akamwambia wewe tupishe bwana. Halafu akamchukua dada yake waende zao ndani. Hawa mabinti bwana, kumbe hela wanayo. Mzee akaondoka zake. Sasa kimbembe kikahamia ndani. Dada yake ikabidi aulize kwa makini, hivi wewe unafanya kazi gani? Yaani hata wiki haijaisha tangu uanze kazi, hela yote hiyo umeipata wapi? Amarachi akijitetea kwamba anapofanya kazi wamempa mkopo, lakini pia wamempa mishahara kadhaa kama advance. Hayo maelezo kwa Adora yalikuwa hayajitoshelezi. Haya, twende ukanionyesha huyu bosi wako ni nani. Sikuamini kabisa wewe binti. Sasa upande huu friji la Joe haligandishi kabisa. Akaja akamwambia Chinedu kila kitu. Nimemuona kwa macho yangu anaingia kwenye gari ya yule mzee. Yule binti atakutoa roho, mimi nakwambia. Tatizo lako wewe nikikwambia, badala ya kufikiria na kichwa cha juu unafikiria na kichwa cha chini. Sasa cha msingi ni kwamba kabla haujaachana naye vizuri, tunaenda tunachukua ile hela uliyompaga ile, aenda kamtibishe baba yake. Unachukua hela yako ndio tunaondoka, hatuachi kitu. Basi mpango ukawa umekaa sawa. Sasa upande huu tunakutana na chief yuko anaongea na mtu kwenye simu. Akawa anamwambia huyo mtu kwamba tayari nimeshapata mzigo mwingine. Huo sasa hivi ni mbichi mbichi, haujaguswa sana na watu. Chief akawa anaonekana amefurahi sana. Sasa ni mzigo gani huu ambao chief anauzungumzia? Tutakuja kuona mbele. Sasa baada ya Amarachi kupigiwa kelele sana na dada yake, akaamua tu bora ampigie simu Chief Odugu. Akamwambia yani huku dada yangu ananisema sema, ananichunga muda wote kama mtoto vile. Chief akamwambia wala usijali, wewe njoo huku, kila kitu kitakuwa sawa. Amarachi wala kuchelewa, akaondoka akaenda zake kwa chief. Basi kakafika kwa chief kamejifimbisha kweli kweli. Chief kuuliza tatizo ni nini? Amarachi akasema kwamba yani shida ni dada yangu, ananifuatilia hata nakosa amani. Chief akamwambia usijali, nafikiri sasa ni wakati mzuri wa wewe kuondoka. Chief akamwambia kwamba nataka nikupeleke Marekani, United States of America. Kusikia hivyo kakafurahi kweli kweli, akaona sasa maisha si ndo haya. Huku nyumbani Adora alikuwa na huzuni sana, akasema huyu binti anachokitafuta ipo siku atakipata. Baada ya muda Amarachi ndo anarudi nyumbani. Dada yake akamuuliza umetoka wapi wewe? Amarachi wala hana muda wa kujielezea, akamwambia mbona unanifuatilia sana wewe? Kwani hauwezi kuishi maisha yako? Kwanza nimeshachoka kuishi haya maisha ya kimasikini. Kila siku unanipigia kelele tu, hakuna hata raha ya kuishi. Adora akamwambia kama unataka kuishi maisha ya namna hiyo basi hautakaa humo ndani. Kusikia hivyo Amarachi akasema hilo tu basi naondoka na sirudi tena. Kweli Amarachi akatoka kaondoka zake. Sasa akiwa njiani anakutana na Chinedu na Joe. Tulia mtoto, acha haraka. Akauliza ehe, mnataka nini nyinyi? Chinedu ni mwoga hata hajui cha kusema. Ilibidi mshikaji wake amsaidie kusema. Sikiliza wewe binti, sisi hatujajia mambo mengi. Tulichoijia ni hela ambayo mshikaji wangu alikupa uende ukamtibie baba yako hospitali. Bas, Amarachi akauliza, kwa hiyo hela tu ndio imeijia? Yes. Jamaa akakubali haraka haraka. Sasa Chinedu bado yeye anampenda, kawa anamwambia kwamba Amarachi, achana na hayo masuala ya hela. Mimi nakupenda, sihitaji hela. Amarachi akamwambia achana na mimi, mimi sio hadhi yako. Joe akanyakua zile hela, akasema hichi ndicho tulichokifata. Chinedu akaendelea kujitetea kwamba anampenda Amarachi. Joe akawaka, hivi una akili wewe? Yaani sisi tumeijia hela unaanza kujitetea tena? Amarachi kabidi aondoke zake. Twende, achana na huyu mwanamke.
Atakuja kukutia mikosi bure. Yeye ni jitu refu, kichwani hamna kitu. Chinedu alikuwa hajielewi, mapenzi yanamuendesha. Sasa Amarachi akarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Chief. Akamwambia kiukweli, mimi sirudi tena nyumbani. Nitakaa hapa hapa mpaka vibali vyangu vya kwenda Marekani viwe tayari, niende zangu majuu. Dada yangu amenichosha, ana makelele yule binti, sijui tulimtoa wapi tu. Chief akamwambia wala usijali, kama kuna uamuzi wa busara umefanya ni huu. Sasa utashangaa, muda mwingi Chief anakuwa yuko nyumbani, haendi kazini, lakini hela anayo kama yote. Ila anaitoa wapi? Sasa Chief akiwa peke yake akawa anaongea na mtu kwenye simu, akamwambia kwamba unakumbuka ule mzigo nilikwambia? Sasa niko nao nyumbani, wewe ukiuhitaji tu muda wowote unaupata. Bado tujajua ni mzigo gani ambao Chief anauzungumzia. Leo Amarachi akaamua kurudi nyumbani. Sio Amarachi yule wa zamani, anarudi akiwa very expensive, amevaa nguo za gharama, nywele iko mgongoni. Akatoa bahasha yenye kibunda cha hela, akamwambia hizi utatumia kwenye shida zako ndogo ndogo. Nenda angalau kanunue sabuni utakate kidogo, binti umeparara. Dada yake alishangaa sana kwamba huyu ametoa wapi hela nyingi kama hizi. Alijaribu kumuuliza, lakini Amarachi akamwambia hiyo haikuhusu, wewe fanya maisha yako. Adora alijaribu sana kumbembeleza baki nyumbani, lakini haikuwa rahisi. Pembeni mashilawadu walikuwa wanawachungulia, macho yamewatoka balaa. Amarachi akaondoka zake. Sasa Chief ana uhusiano na Amarachi na Linda kwa wakati mmoja. Leo Linda alikuja kumwambia Chief kwamba mimi kwa kweli sipendi huyu mwanamke wako anavyokaa hapa, sisikii amani kabisa. Chief akamwambia tulia, huyu mwanamke yuko hapa kwa siku chache sana, baada ya hapo ataondoka zake. Wewe ndo la mama hapa umefika. Linda ikabidi atulie kwa sababu anapenda sana hela ya Chief. Adora alijitahidi kufuatilia mpaka akagundua Amarachi anakaa wapi, na moja kwa moja akaamua kumfuata. Jumba ni la kifahari sana. Amarachi alivyomuona alikasirika sana. We vipi, mbona unanifuatafuata? Si ufanye maisha yako. Adora akambembeleza akamwambia achana na haya mambo, wewe twende nyumbani. Lakini Amarachi akagoma. Muda sio mrefu Chief akatoka. Adora alivyomuona Chief alishtuka kama ameona mzimu. Chief naye alishtuka sana, akamuita Quincy. Ngoja kwanza, najua imepita muda mrefu, lakini sura yako siwezi kuisahau. Ulinitoroka muda mrefu nikajua ulishazikwa, kumbe bado upo. Adora alivyoona kwamba Amarachi yuko na Chief, mudi ikabadilika kabisa. Akaanza kumwomba msamaha Amarachi kwamba kama kuna kitu nimekukosea naomba unisamehe, twende nyumbani tukarekebishe. Lakini Amarachi akakataa, akasema mimi nakaa hapa, unitoe kwa Chief. Sasa huku ndani kumbe Linda alikuwa amemind, akaona huyu mzee ananichanganya changanya na wanawake wengine, cha muhimu ni kumtoa duniani ili tukose wote. Akaenda akachukua wine ya Chief akamwekea kwenye glasi, alafu akachanganya na sumu. Sumu yenyewe ilipokuwa imefichwa huwezi amini. Akachanganya vizuri na muda sio mrefu Chief akaingia. Chief, nimekuandalia hii hapa wine yako. Chief akasema sawa. Linda akatoka. Mzee akaiangalia ile wine akasema usinitanie wewe, akaimwaga. Mzee mafia kweli kweli. Leo jioni Chief alikuwa amekaa sebuleni kwake anaongea na mtu kwenye simu, bado anazungumzia mzigo ambao haufahamiki. Akamwambia ule mzigo tayari niko nao nyumbani. Muda sio mrefu Linda anakuja akiwa ameshikilia chuma mkononi. Linda akamwambia Chief kwamba kwa taarifa yako, nimesikia kuhusu mzigo unaozungumzia, lakini pia kile chumba ambacho uliniambia nisiwahi kuingia, leo nimeingia na mzigo nimeuona. Kumbe wewe mzee ni mkatili sana, yaani unafanya biashara ya viungo vya binadamu. Sasa leo nakumaliza hapa hapa. Muda wote huo Chief alikuwa hana wasiwasi wala nini. Linda akajaribu kushoot lakini risasi hazikutoka. Wakati huo huku nje Amarachi akiwa amekaa, dada yake alikuwa anamtumia meseji nyingi sana kwamba achana na Chief, Chief atakuharibia maisha. Lakini Amarachi alikuwa haelewi. Akasema ngoja kwanza nikamwambie Chief. Alivyoingia ndani akakuta huku ndani Chief yuko anamnyoosha Linda, tayari ameshamnyang'anya ile chuma. Amarachi kuona hivyo akashtuka kweli kweli. Chief akampigia mtu simu akamwambia nina mzigo chapchapo hapa, nataka uje uchukue usiku wa leo, huu haulali. Kusikia hivyo Amarachi akashtuka kweli kweli. Ule mshtuko ukamfanya ajigonge kwenye mlango. Kwa hiyo Chief akasikia kwamba kuna mtu yuko hapa. Amarachi akakimbia mbio mpaka nje, moja kwa moja akanyoosha mpaka getini ili atoroke hapa, lakini geti lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo Chief akamkuta pale pale, akamwambia ehe, binti, safari ya wapi? Mbona uagi? Kigugumizi kilikuwa kingi kweli kweli. Natoka mara moja. Chief akamwambia sikiliza, wewe umeshasikia mipango yangu yote, kwa hiyo huwezi kutoka hapa. Chief akamnyoshia chuma, alafu anyway, tutakuja kuona nini kiliendelea. Upande huu Adora alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu anamjua Chief ni mtu hatari kweli kweli. Sasa najua unajiuliza ilikuwaje Chief akamuita Adora Quincy na sio Adora. Tutakuja kujua mbele. Muda sio mrefu Amarachi anaingia huku anatetemeka, lakini pia anachechemea. Adora hakutegemea kumwona, lakini angalau mdogo wake amerudi. Amarachi akaanza kumwomba msamaha dada yake kwamba alimwambia lakini hakusikia na sasa anajutia. Na hapa Adora ndo akaanza kumwambia Amarachi kwamba zamani yeye alikuwa ni mtu wa starehe sana, yaani mtaani walikuwa wanamjua, na kipindi hicho walikuwa wanamjua kama Quincy, na miongoni mwa watu ambao alikuwa anafanya nao starehe ni Chief Udugu. Lakini baadaye Adora akaanza kuona baadhi ya rafiki zake wanapotea bila taarifa yoyote. Walijaribu kwenda polisi, lakini hata polisi hawakuwasaidia, na baadaye akagundua kwamba polisi wanamsaidia Chief Udugu kwenye mambo yake ya kiharifu. Baada ya hapo Adora akaamua kupotea kabisa. Hakutaka kujihusisha na mambo ya Chief kwa sababu alijua akijaribu tu amekwisha. Amarachi akamwambia Adora kwamba anatamani kama angerudi nyuma abadilishe yote aliyoyafanya, lakini ndo haiwezekani, ameshachelewa. Adora akamwambia usijali, bado muda unao, kama bado uko hai chochote kinawezekana. Amarachi akasema hilo ndio tatizo, hilo ndio tatizo, wewe hunielewi tu, lakini ndo haiwezekani. Muda sio mrefu watu hagonga mlangoni. Adora akaenda kufungua. Mlangoni alikuwepo Chinedu na Joe. Chinedu akamwambia Adora kwamba pole sana, najua unapitia wakati mgumu. Adora akauliza wakati gani mgumu? Chinedu akamwambia kwamba ni Amarachi, Amarachi amefariki. Adora akawashangaa, hawa vipi hawa? Kwani mmevuta nyinyi? Amarachi niko naye ndani sasa hivi, na kama muamini njooni niwaonyeshe. Wakaingia ndani, lakini cha kushangaza Amarachi hakuwepo. Adora alimtafuta Amarachi nyumba nzima, lakini hakuwemo. Hapo akaanza kupata wasiwasi. Ikabidi watoke mbio kwenda kule ambako Chinedu alisema kwamba wamemuona. Na kweli baada ya kufika akakuta watu wengi wamezunguka hapo na Amarachi amelala chini, tayari ameshafika kwa muumba wake. Adora alilia sana kwa sababu alijaribu kumwokoa ndugu yake lakini imeshindikana. Sasa kumbe pale tulipoishia, wakati Chief amesimama na Amarachi getini, alimtia risasi na kummaliza pale pale. Baada ya hapo akaja kumtupa mtaani kwao. Sasa kilichokuwa kinaongea na Adora mule ndani ilikuwa ni mzimu tu wa Amarachi. Baada ya kutoka hapo, Adora alikuwa amekasirika sana, na muda sio mrefu akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Chief. Chief alikuwa anajisifia sana, akamwambia nilikwambia wewe hauwezi kushindana na mimi. Ona sasa mdogo wako kwisha habari yake, na wewe ukiendelea kunifuatilia wewe pia utamfuata. Muda wote huo Adora alikuwa amebeba kimiminika cheupe kwenye chupa ya glass, ameificha nyuma. Baada ya kuona kwamba Chief anaongea maneno mengi, Adora akachukua ile chupa na kumiminia kilichokuwa mule ndani. Kumbe ilikuwa ni acid bwana. Chief alipiga kelele kweli kweli, nisaidie, nisaidie, lakini hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Chief akaanguka chini akiwa ameungua kweli kweli. Baada ya hapo Adora akatoka nje, lakini muda sio mrefu polisi wakafika pale na moja kwa moja wakamkamata Adora. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie inaitwa Her Sister's Keeper. Kwenye comments niambie, kilichomponza Amarachi ni umasikini au tamaa yake mwenyewe? Usiache kulike na kusubscribe, lakini pia kuangalia video zetu zilizopita kwa wewe ambaye bado hujaangalia. Kwa muda kidogo sasa tulikuwa tumesimama kwa sababu tu za kiufundi, lakini now we are back. Kila siku video moja utaikuta hapa. Mimi ni Samro sasa. Usisahau kualika marafiki na familia yako. Na hapa ni The Scenes.